Benki ya biashara ya KCB Benki imewakutanisha wafanyabiashara wa ndani na nje ya Tanzania katika Biashara Klabu kwa ajili ya kubadilishana ujuzi. Taarifa zaidi na Zakia Nanga.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa benki ya KCB Tanzania Bwana Cosmas Kimario kuwa lengo la kuanzisha Biashara Club ni kuwakutanisha wafanyabiashara wote ili kuweza kubadilishana ujuzi.
Ni klabu ambayo tumeiunda makusudi kabisa na iko katika KCB yote, KCB Group, katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wafanyabiashara wetu. Sasa hii Biashara Club inasaidia kuunganisha wafanyabiashara wetu wa ndani na wenzao wa humu humu ndani, au wafanyabiashara wa humu ndani na wenzao wa nje. Kwa mfano, tunaposema tunachukua wafanyabiashara tunawaweka pamoja hapa, wanapokutana hapo unakuta kuna wengine ambao hao hao ndio wanasupplyana vitu kwa pamoja. Kwa hiyo wakikutana wanaweza sasa wakazungumza, badala tu ya kubaki kwenye barua na simu na nini, wanachangiana, wanapeana changamoto, alafu wanazitatua changamoto na wanaweka face to face discussions ambazo zinawasaidia sasa katika kugrow business yao.
Adolf Limo ni mtaalamu wa kodi, amesema uelewa mdogo wa wafanyabiashara kuhusu ulipaji wa kodi ni moja ya changamoto.
Changamoto kubwa ambayo wafanyabiashara wetu walionao ni kwamba mtu unakuta anaanza biashara bila kujua mazingira ya kodi ambayo yanamzunguka. Matokeo yake unakuta anaendelea anafanya biashara, anakuta anasahau vitu vingine ambavyo ni vya msingi kwenye biashara, ambao kumbuka, ukishaanza biashara serikali naye anakuwa mbia kwenye ile biashara yako, kwa sababu anaye ana sehemu yake katika ufanisi wako wa biashara. Kwa hiyo changamoto tuliokuwa nao ni uelewa wa wafanyabiashara tulionao. Unakuta tu anaangalia kwenye biashara bila kuangalia upande mwingine wa kodi inasemaje.
Aidha, baadhi ya wateja wa KCB Bank nao wameeleza umuhimu wa kuwepo kwa Biashara Club na uelewa wao juu ya kulipa kodi.
Kodi ni sheria of course, na kama wafanyabiashara tunafurahi kuwa sehemu ya walipa kodi, na pia tunafarijika kwamba tumekuwa walipa kodi. Kwa hiyo tunachoendelea kukipata leo ni ziada kwamba tunatakiwa vipi kufanya biashara na kuleta tija kwa taifa. Kwa hiyo nadhani kitu muhimu.
Sisi tunafanya international business. Sasa wanao matawi, wanao tawi la Burundi, wanao Kigali. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni rahisi pia hata kwa ajili ya huduma ya Kongo, eneo la Bukavu na Kigali ni rahisi wao kutoka Bukavu kuja kudeposit pesa kwenye Kigali. Kwa hiyo sasa upatikanaji wa ufanyaji wa zile transaction imekuwa ni rahisi sana, ambayo imeturahisishia sisi kufanya kazi, kulipa labda port charges kwa wakati, kulipa gharama zote ambazo zinatakiwa kwa wakati na kuweza kutoa mizigo kwa wakati. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa ni huduma nzuri.
Hata hivyo, mkurugenzi mkuu wa KCB Bank ameizungumzia klabu ya biashara ina jumla ya wafanyabiashara wangapi na inamlenga mfanyabiashara yupi?
Wafanyabiashara hawa wako zaidi, kama ukiona tu hapo ndani leo wako zaidi ya 250. Hao ndio walioweza kufika. Kwa hiyo tuna wafanyabiashara karibu 500 hivi tuseme na zaidi, na inalenga sekta zote. Tunao hao wanaofanya trading, kwa mfano wenzetu hawa Kariakoo wanaonunua vitu kutoka China, wanakuja wanauza na maeneo mbalimbali. Sasa kuna hao tunaita small medium enterprises ambao ndio wale wa chini wanaokuja kati, and then tunao wakati ambao tayari wamesha move kidogo, unakuta wana connections, wana supplies, wanafanya kila kitu. Alafu tunao wakubwa.
Kutoka Dar es Salaam, Zakia Nanga, Tabibu Habari.